Twawasalimu watazamaji wetu wapendwa wa TV yetu ya Fontech. Tunashukuru tena kwa pamoja mchana wa leo tukijadili mada kuhusu hasira katika jamii. Tulikuwa tumeongelea hili suala hapo mbeleni, kwa hivyo leo tutakuwa tuwamalizia kuhusu hiyo mada ya hasira katika jamii. Tukikumbushana tu yale mambo ambayo tuliongea kuyahusu ule wakati mwingine, tuliongea kuhusu mambo ambayo yanasababisha kuwe na hasira nyingi katika jamii, na tukasema kwamba haya mambo ya hasira katika jamii ni mambo ambayo tunayashuhudia sana wakati huu, wakati ambapo tunaona mambo yakifanyika katika jamii ambayo si ya kawaida, wazazi kuwaua watoto, watoto kuwaua wazazi, kuuana wenyewe, mambo mengi viongozi wetu wanavyokorofishana hadharani, mambo mengi yanayoonyesha kwamba kuna jamii sana kuna hasira sana katika jamii. Kwa hivyo tutaendelea, na kabla tuendelee tutataja tu mambo machache ambayo tuliongea kuhusu ule wakati mwingine. Moja ni kwamba kuna kuadhibu watoto wetu kwa hasira inachangia sana hasira katika jamii, na pia kufanya mambo yetu kwa hasira na kutowasikiza watoto wetu. Hayo mambo tulisema kwamba yanachangia sana watoto wetu kuwa na hasira. Kwa hivyo leo tutaongelea mambo mengine machache ambayo yanachangia, na pia tutaongelea suluhisho, basi tufanye nini ama tupalilie mambo magani katika jamii zetu ili jamii pawe mahali pa amani, upendo na kuelewana, lakini si hasira.
Na kwa hiyo mambo ambayo pia tunaweza kuongea kuhusu yaleta hasira katika familia, jambo lingine ni kuwa katika familia unapata kwamba haswa wazazi ama walezi wanatafuta makosa kwa watoto mara kwa mara, na pia hawana yani moyo wa kusamehe wale watoto. Na unapata kwamba unapokuwa kila wakati unamtafuta mtoto makosa, itakuwa kwamba huyu mtoto japokuwa anapokuwa anafanya mambo kadha wa kadha katika familia, unajua kila mtu kwa familia anakuwa na jukumu, awe mtoto, awe mzazi, awe mtu yeyote pale kwa familia ako na jukumu. Na unapata kwamba haswa kwa watoto wanapokuwa wanafanya jambo moja ama lingine, na anapofanya jambo unapata kwamba huyu mtoto mara nyingi hana ule uweledi wa kufanya hayo maneno. Na kama mzazi ama kama mlezi, usikuwe ule mtu wa wepesi wa kutafuta makosa kwa huyo mtoto, useme kwamba haujafanya vizuri, haujafanya vile vile. Na unapoendelea kumtafuta mtoto makosa, utapata kwamba atashushwa moyo, na kila wakati anapojaribu jambo hatakuwa na uhakika wa kufanya. Na anapoendelea hivyo na hivyo, unapata kwamba huyu mtoto anapoendelea kukua, atafika kiwango ambacho akijaribu jambo na unapomkosoa na unatafuta makosa, bali hauangalii wema wake, huyu mtoto atakuwa mtoto ambaye anakuwa na hasira katika maisha yake. So ni vyema sana kama wazazi ama walezi tuwe wepesi wa kutafuta mazuri kwa watoto, ndiposa hawa watoto waweze kuendelea kufanya maneno mazuri katika familia. Na wanapoendelea kufanya mambo mazuri na tunapoendelea kuwahimiza ama kuendelea kuwapongeza, hawa watoto watakuwa na confidence, hawatakuwa watoto ambao wanakuwa na hasira. Na jambo lingine kuhusiana na kutafuta makosa kwa watoto, inafanya kwamba ni hata mzazi pia naye anapofanya mambo hana ule uhakika kila wakati kufanya vyema. So yeye pia anapofanya mambo hayastahili, yeye pia anakuwa na ile moyo kwamba hataki mtu yote atafute makosa kwake. So hivyo hivyo pia kwa watoto wetu, tusikuwe wepesi wa kutafuta makosa kwa watoto wetu.
Tukienda na hiyo mada ya kutafuta makosa, hapo pia wazazi kama si wepesi wa kuambia mtoto kwamba pole, nimekosea, huwa yachangia hasira kwa watoto wetu wanapoendelea kuwa, kwa sababu watoto wakiwa wadogo sana wao wanaona kama mzazi ni mkamilifu. Lakini watoto wanapoendelea kuwa, kama wakifika kama teen, wanajua wakati ambapo mzazi amekosea, na wanatarajia kama vile wewe unavyomtarajia yeye aseme pole, wanakutarajia pia wewe mzazi uwe mwepesi wa kusema pole, nimekosea. Kwa hivyo wakati ambapo mzazi siku zote anajiona mkamilifu, haombi msamaha kwa watoto, haambii watoto hapa nimekosea, pole, kwa sababu sisi wazazi watu wajiona sisi ni wakamilifu, ama tunaona kama tukiambia mtoto pole inaonyesha kwamba sisi ni wadhaifu. Inafanya mtoto anakuwa akiwa na hasira, kwa sababu anajua yeye analazimishwa kuomba msamaha, lakini mzazi haombi msamaha. Kwa Kwa hivyo ni jambo la maana sana mzazi kuwa mwepesi wa kusema pole. Na jambo lingine ambalo lachangia hiyo hasira kwa watoto wetu ni kuwafanya waonekane kama wanatawala kwenye jamii. Tunapowalea watoto, sisi ni wazazi, hao ni watoto. Lazima tuwasaidie waelewe kwamba hao wanafaa kuelekezwa, si hao ndo wanaelekeza wazazi na wanaelekeza mambo ndani ya nyumba. Utapata sana nyumbani kuna watoto ambao wamelelewa wakijua kwamba hao ndo wanasema, vile wanasema ndo mambo yanakuwa. Wakisema alafu wasisikizwe ama wasipewe nafasi, sema hata ni mambo ya kuwatch cartoon. Wakitaka kuwatch cartoon, hata kama watu walikuwa wanafanya jambo lingine kwa nyumba ama wanaangalia TV program nyingine, inabidi izimwe ama ibadilishwe, watoto waangalie hiyo cartoon yao. Wakitaka simu lazima wapewe. Wakitaka chakula fulani, hata kama kingine kilikuwa kimeshapikwa kimeiva, hicho kiachwe, hicho chenye wanataka kitengenezwe. Ule anayesaidia kazi pale nyumbani, watoto ndo wanamtawala. Sasa wanakuwa wakijua kwamba wao ndo watawala hapo nyumbani. Wakitoka kule nje basi wanatarajia kwamba wao ndo watatawala kila mahali. Lakini huko nje wajua kwamba kuna authority, kuna mamlaka. Kule shuleni walimu ni authority. Kule nje hata wakiwa wakubwa watakutana na authority shuleni, authority kazini. Alafu wakati ambapo wanataka kuwekwa chini ya mamlaka wanakuwa na hasira, maana hawaelewi mbona wanafaa kutii mamlaka ama wanafaa kuwa chini ya mamlaka. Kwa hivyo hiyo kuwapea watoto nafasi ya kutawala, yani wanakuwa hao ndo wanasema, mzazi hawaambii, mzazi hawaelekezi, hao ndo wanatawala, ndo wanachagua vile wanavyotaka, ndo inakuwa inasababisha watoto wetu kukua wakiwa na matarajio ambayo hayawezi kutoshelezwa na society kule nje. Alafu mwishowe wanapoghafilika wanakuwa na hasira.
Sa kuongezea tu kwa hiyo jambo la kuhusu kuwapa nafasi watoto kutawala pale nyumbani, unaona kwamba hiyo hasira haitaonekana kwa urahisi sana hapo nyumbani, kwa sababu huyu mtoto labda hatapata mtu kuonyesha authority kwake. So hii jambo la hasira kuonekana kwa mtoto akiendelea kukua, mara nyingi huonekana baada ya mtoto kutoka kule nje, kwa sababu kule nje kuna vipimo katika maisha, kuna kiasi katika maisha. So huyo mtoto anapoenda kule nje, anapotengamana na watu wengine, maybe wanafunzi wenzake kule shuleni, anajua kwamba yeye kule nyumbani kila kitu anachotaka kinafanyika, anachosema kinafanyika. So akienda kule shuleni, maybe anapocheza na wenzake, anajaribu kusema hili, wao wanamwambia hapana, twende hivi. Unapata kama huyu mtoto kwa sababu amezoea kila wakati, yani he has the way all the time. Akiwa kule nje, akikumbana na wenzake, utapata kwamba wakimkanya yeye atakasirika. So ni vizuri sana wazazi tuangalie jinsi tutavyosaidia watoto wetu. Na jambo lingine pia la kufanya watoto wetu kuwa na hasira pale nyumbani ni kufanya kwamba ni kutokusikiza opinion za watoto wetu pale nyumbani. Unajua mara kwa mara unapata kwa familia, wazazi kila wakati wanapotaka kufanya jambo unapata kwamba wao peke yao ndio wanataka mambo yao wanayo suggest kwa familia yafanywe ndio yanafanyika. Na huyu mtoto pia kwa familia, watoto pia wana mawazo yao, wana hisia zao, wana matarajio yao katika familia. So tunapowalea watoto wetu ama tunapotangamana nao hapo nyumbani, tusio wale ambao tunapuuza opinion za watoto wetu, kwa sababu unapopuuza opinion ya mtoto na labda hiyo opinion kwamba unapata kwamba ni ya maana ama ni ya muhimu, so utapata kwamba huyu mtoto atakuwa na hasira kwa sababu hapewi nafasi ya kuchangia katika masuala ya pale nyumbani. So ni vizuri sana kama walezi na wazazi tuwape watoto wetu nafasi ya kueleza maelezo yao ama kusema mambo yao katika familia, ili kwamba iwapatie ile yani freedom ya kujiexpress, na ile freedom wanapojiexpress katika familia itawajenga hawa watoto. Watakuwa hata kama jambo unapompatia nafasi ya kumsikiza huyo mtoto anaposema jambo na upate kwamba hilo jambo halifai, ukimwelezea kwa upole utapata kwamba huyu mtoto ataelewa. Na usipomsikiza, yani anapojaribu kusema jambo una brush off katika familia, huyo mtoto utapata kwamba anapoendelea kukua atafika kiwango ambacho atakuwa na hasira katika maisha yake.
Nikiongezea na kumalizia hapo ambapo mwenzangu amesema kusikiza zile opinions za watoto wetu na pia kusikiza their side of the story. Wakati mwingine tunapoingia nyumbani, pengine kama umetoka kama mzazi, ukirudi nyumbani utapata kuna mambo ambayo yamefanyika pale nyumbani. Kila mtu atakwambia, pengine una ule mtu wa kusaidia kazi atakwambia kulikuwa hivi na hivi. Halafu sana mzazi huwa hasikizi mtoto naye akapeana side yake ya story. Yani tunachukua vile mwingine amesema, alafu kama ni adhabu tunamwadhibu. Akijaribu kueleza mama ama baba haikuwa hivi, ilikuwa hivi, nyamaza. Kama ni adhabu ama kumwambia kwa nini umefanya, kumuingilia, inafanya huo mtoto anajua kwamba hasikizwi, hata kama hakukosea ameshalaumiwa. Anajaza hasira moyoni mwake kwa sababu anakuwa na uchungu kwamba hakukosea lakini amelaumiwa. Kwa hivyo ni vizuri katika kila story tunayoipata, hivyo hivyo tunavyowapea nafasi kupeana opinion zao kwa maneno pale matters at home, pia tusikize their side of the story. Kama kuna jambo ambalo limefanyika kwenye jamii, tuwape nafasi ya kusema kama ilikuwa vipi, tusikize kila mtu. Pia hawa wajue kwamba wanasikizwa na pia maoni yao ama mambo yao ama vile walivyoona hilo jambo ni jambo la kuzingatiwa kwenye jamii. Inawapea kuhisi kuwa ni wa maana, inawapea kusaidika kwamba hapa mama ama baba ametatua hili jambo kwa haki. Kwa hivyo linawapea kutulia na linawasaidia kutokuwa na hasira wanapoendelea kukua. Kwa hivyo tufanye nini basi ili tusaidie watoto wetu, ama nyumbani tufanye nini na watoto wetu ili wasaidie wakue kama hawana hasira na wakuwe wakiweza kuwa accommodative na wakuwe na upendo, wawe watu wa huruma. Jambo moja ni kwamba tuwe na kiasi, tupalilie sana kuwa na kiasi pale nyumbani. Jambo ambalo mzazi hufanya ndo mtoto pia hufanya sana. Si vile tuwaambia watoto ndo vile wanafanya, lakini vile tunavyofanya ndo vile hawa wanavyofanya. Kwa hivyo sisi wazazi ni tuwe na kiasi, yani tuwe na self control. Na Proverbs 25:28 yasema kwamba mtu ambaye hana kiasi ama mtu ambaye hana self control ni kama a city, kama mji ambao umebomolewa, hauna ukuta, yani hauna kinga yoyote. Kwa hivyo kama hatuna kiasi, tunakuwa kama watu ambao kila kitu kinaingia, kila kitu kinatoka. Sisi kama wazazi, kama hatuna kiasi, vile tunavyofanya mambo yetu, vile tunavyo handle watoto wetu, vile tunavyo handle each other hapo nyumbani, inafanya watoto wetu pia wanakuwa kama wako unprotected. Maana hiyo self control yetu inasaidia watoto wetu kukua pia wakiwa na self control. Kwa hivyo wakiwa na self control wanaweza ku control hasira yao. Wakati ambapo wamekasirishwa na jambo, wanaweza ku breathe in, wakaketi, wakafikiria kabla wachukue hatua. Lakini wakituona sisi tukikasirika, hatui na self control, pia hao hawatakuwa na hiyo self control. Wanakuwa wakijua ukikasirika wachukua hatua bila kufikiria. Kwa hivyo hiyo self control yetu nyumbani kama wazazi na watu pale nyumbani, ndugu wakubwa na wengine ambao tunaweza kuelewa, tuwasaidie wale wadogo kuelewa kwamba kukikuwa na jambo unaketi, you process first before you take an action. Usichukue hatua kabla hujaketi ukaliwazia jambo.
Na kwa kuongeza kuhusu self control, hili jambo la self control si kwamba linatokezea tu hivi hivi, ni mpaka mzazi uweze kumfunza mtoto wako, sababu yeye labda hawezi elewa self control ni nini. Sasa anapoendelea kukua, unajua kwamba mtoto mdogo anapoendelea kukua, kuna mambo ambayo angependa yafanyike hivi ama yafanyike vile. So wewe mzazi ni lazima uchukue jukumu la kumfunza mtoto kuwa na self control. So si kwamba tu ni kitu ambacho kitadhihirika hivi hivi ama kiwaziwazi, ni kwamba lazima ifunzwe pole pole, na anapoendelea kufunzwa katika umri wakiwa chini kabisa, utapata kwamba mtoto anapoendelea kukua, hiyo self control itakuwa built in, kwa sababu ni character ambayo haizaliwi tu mara moja, bali inajengwa siku baada ya nyingine. So unapata kwamba kuna mambo kadha wa kadha mtoto atakumbana nayo katika maisha yake akiwa mdogo pale nyumbani. So wewe mzazi anapokumbana hayo mambo kadha wa kadha, ni wewe uweze kujua kwamba hapa mtoto amefanya hivi ama ametaka hivi. So ni mimi kama mzazi nitafanya vipi huyu mtoto ajue kwamba lazima akuwe na kiasi katika mambo haya ama mambo yale. Unapata kwamba kwa mtoto mdogo yeye hupenda tu mambo yake yaende nywe kila wakati, ama angependa kwamba aende kama ni kwenda kushoto aende kushoto kabisa hivyo. So ni wewe kama mzazi uweze kuweka boundaries, na hizi boundaries zitasaidia mtoto wako ili akaweze kuwa na self control. Na usipokuwa na boundaries, huyu mtoto wako utapata kwamba atakuwa anafanya mambo vile vile anavyotaka. So kusaidia mtoto wako akuwe na self control ni kwamba ukaweze kuweka set rules and regulations pale nyumbani, ambazo hizo rules zitasaidia wewe mtoto wako akaweze kuwa na self control, na hiyo self control itamsaidia hata kunapopitia mambo ambayo yanazusha, yanaleta labda kama hasira, ataweza kuwa na ule uwezo wa kujimidi ama kujikimu katika hiyo boundaries ambazo umeset kama mzazi. So wazazi tuweze kufunza watoto wetu kuwa na self control. Na jambo lingine ambalo lazima kama walezi ama wazazi tufanye ili kwamba watoto wetu wasikuwe na hasira ni kwamba tuweze kuleta msamaha pale nyumbani. Unapata mara kwa mara wazazi tunapofanya mambo yetu hatuko wepesi wa kusamea watoto wetu, hatuko wepesi wa kusamea labda our spouses. So na hapo nyumbani unapata kwamba Siku baada nyingine watu wanakosana kwa hili jambo ama hawaelewani kwa hili jambo ama lile lingine. So na kama mzazi ama kama mlezi hauna hiyo ari ya kuwa na msamaha kwa watoto wako ama msamaha kwa mwenzako katika hiyo nyumba, utapata kwamba hawa watoto pia nao watakuwa wakiwa na anger, hawana ile moyo wa kusamehe wenzao, na wanapoendelea kukua katika maisha yao utapata kwamba hii issue ya anger haitakuwa resolved in our community. So tusaidie sana watoto wetu kujua nini maana ya msamaha na tuwasaidie kujifunza kusamehe pale nyumbani. Unapata watoto wadogo wanafanya mchezo, wanakoseana hapa na pale, na ni vizuri kama mzazi umsaidie kwamba umwambie mtoto, mwambie mwenzako, "Pole, nimekosea, nisamehe." Lakini tunapowacha tu wale watoto maybe wanapokoseana hapa na pale na hatuwaonyeshi jinsi ya kusameheana, utapata kwamba hawa watoto watakuwa na ile aspect ya kuwa na anger katika maisha yao.
Nikiongezea tu pale pia kwamba kuwafunza tuwasamehe pia sisi. Kuna wakati ambapo mtoto amekosea kweli, umeshamrekebisha, iwachilie, yani usimkumbushe kila wakati, aelewe kwamba umemsamehe na kwamba haujaibeba. Sasa isiwe ndo hiyo ndo wamkumbusha kila wakati kwamba unakumbuka ulifanya hiki. Inamfanya anajua kwamba mama ama baba hakunisamehe ama mlezi wangu hakunisamehe, na inamfanya yeye pia anakuwa na uzito na pia yeye hatajifunza kuwasamehe na kuwaachilia wengine. Jambo lingine ni kwamba tuwe na matarajio ambayo yanaweza kufikiwa, yani tuwe na expectations ambazo ziko realistic wakati ambapo tuna deal na watoto wetu. Huwa tuna matarajio kama wazazi kwa watoto wetu, na wakati mwingine matarajio yetu yako juu sana, watoto hawawezi kuyafikia. Si ati hawawezi, lakini pengine umri wao haujafikia kuyafikia hayo matarajio. Wakati mwingine pengine pia hao wako na vile wanaweza fanya, hawawezi fikia kile kitu ambacho sisi tunatarajia waweze kukifikia. Matarajio yetu kwa watu yanafaa kuwa very realistic. Wakati mwingine pia tu, kama tunatarajia watoto wetu wawe wakamilifu, wasikosee kwa jambo, waweze kufanya kila kitu vile tunavyotaka. Na pia sisi kama wazazi tunapo raise watoto wetu, tumeona wakati mwingine unatarajia kwamba watoto waweze kufanya hiki na hiki, waweze kula vizuri, wasiangushe chakula chini, wasifanye nini. Ukienda kukaa na watoto wengine ambao ni wakubwa kidogo kwao, unaona kuna vitu ambavyo hao wengine ni wakubwa na hawajafikia, hawajaweza kufanya. Na wewe umekuwa unaona wako ni wadogo kwao, unaona kwa nini hawajafikia hili, inakutia kukasirika, inakufanya unavunjika moyo. Kwa hivyo ni vizuri kwamba matarajio yetu kwa watoto na hata kwa kila mmoja katika jamii, kwa mke na mme, dada na ndugu kwenye jamii, yawe yako realistic. Tujue kwamba watu ni watu, watakosea. Kwa hivyo tuweke hiyo nafasi ya mtu kukosea, mtu kutuumiza mahali, hiyo nafasi iwepo. Yaani tuwe realistic katika mahusiano yetu pale nyumbani. Sisi wenyewe kama walezi tunatarajia nini mmoja kwa mwingine? Kwa sababu matarajio yetu yakivunjika, watu huugua mioyo, watu hukasirika, alafu vile tunavyo react inaonyesha watoto wetu kwamba hivyo ndo vile mambo huwa, ama inafaa kila kitu kiwe tu sawa. Kwa hivyo kitu kikikosea hata kidogo, kinaleta hasira, kinaleta uchungu. Lakini tukiweka goals ambazo ziko realistic, tunavyo deal na each other katika jamii, inasaidia watoto kujua kwamba watu ni kawaida, wana udhaifu, wanaweza kosea, lakini tunachukua hatua kwa hatua, we get better as time goes on in the family.
Ya kukuongezea kuhusu kuwa na realistic expectation ni kwamba unapata kwamba haswa wazazi tunapo maybe kuwa tunapolea watoto wetu, maybe tumeona kitu fulani, tumeona mtoto fulani amefanya jambo fulani ama mwingine amefanya lile, tuna expect watoto wetu wawe kama wale watoto wengine. Na usisahau kwamba kila mtu ako na different abilities, ako na different talents, ako na different maybe capacities in life. So ukiwa unaelewa kwamba kila mtu yuko tofauti, itakusaidia wewe mzazi kuwa na expectations kwa mtoto wako ambazo hazitakuwa the same kwa mtoto yule mwingine. Tunapokuwa na unrealistic goals kama wazazi ama walezi, utapata kwamba tutaanza kucompare watoto wetu mmoja kwa mwingine, na hii comparison kwa watoto italeta ile hali ya mtoto kuwa na hasira, kwa sababu utapata kwamba hawa watoto wako tofauti, na tunapo compare utapata kwamba yule mwingine kama hatimilizi hiyo expectations zako ambazo umeweza kuziona kwa yule mtoto mwingine, utapata kwamba huyo mtoto wako atakuwa mtoto ambaye atakuwa akiwa na hasira katika moyo wake. So ni vyema sana wazazi tukuwe na goals ambazo ziko realistic, ambazo ziko achievable, na ambazo ziko timely kwa wakati wake ama kwa umri wao na kulingana pia na talents zao na pia kulingana na hata pia hiyo God given abilities kwa watoto wetu. So ndio itasaidia kwamba watoto wetu hawatakuwa na hasira.
Jambo lingine ni kwamba tunafaa we keep our promises. Tuweke ahadi zetu kama wazazi ama walezi. Wakati ambapo tunavunja zile ahadi ambazo tumewapea watoto wetu, zaweza onekana tu kama ndogo. Wakati mwingine hata ni umeambia mtoto nikija nitakuletea, kama watoto wangu wanapenda kusema niletee melon, alafu mwambie nitaleta. Yaani kama wajua hautaweza, waambie leo sitaweza kuileta. Usiwaahidi watoto kwamba utafanya kitu ambacho hauwezi kukifanya. Kwa hivyo ukiambia watoto wako kwamba utafanya kitu fulani, kwamba nifanyie kitu fulani, sawa nitafanya. Ahadi yoyote ukipea watoto wako, hakikisha kwamba unaiweka hiyo ahadi, unaitimiza hiyo ahadi kama mlezi ama mzazi. Hiyo kuvunja ahadi kila wakati yachangia watoto kuvunjika moyo. Alafu watoto wakivunjika moyo na wanashushwa, wanakuwa na uchungu, wanaumizwa mioyoni mwao. Kuna mzazi ambaye alikuwa akisimulia kwamba aliahidi mtoto wake kwamba atamletea snack fulani akirudi nyumbani. Na akitoka kule kwenye alikuwa akakumbuka, lakini alikuwa na haraka ya kufika maana kuna shughuli nyingine alikuwa anataka kufanya. Akasema nitamwelezea tu alafu ataelewa, nitafanya next time. Alipofika huo mtoto ndiye alimfungulia mlango. Akawa ametarajia, so alipofungua tu akasema daddy iko wapi? Akasema pole. Mtoto hakusikiza pole, aliingia ndani akafunga mlango akanyamaza. Mzazi akafikiria ni hiyo snack peke yake ama kuna kitu kingine. Lakini alipomfuata mtoto kuongea naye polepole, akamwambia wewe basi wewe waahidi tu kila wakati lakini haufanyi. Mtoto alikuwa amevunjika moyo analia. Ikabidi amuongeleshe polepole amuelewe. Kwa hivyo ni vizuri tusiziweke ahadi ambazo hatuwezi kutimiza. Na mtoto akitaka kitu na unajua hauwezi kukifanya, muelezee aelewe kwamba hautaweza kukifanya, usimpe ahadi. Wakati mwingine hata ni jambo rahisi kama ukimaliza kula tutaenda beach. Halafu mnamaliza kula alafu unanyamazia, hamwendi beach. Kesho yake tena unamwambia ukimaliza kula tutaenda beach. Sasa anajua siku polepole tukiendelea, anajua kwamba baba ama mama ama mlezi wao yanipa tu ahadi ambazo hatimizi. Alafu zinaendelea kumtia uchungu na hasira. Alafu anakuwa mtu ambaye anasumbuka kwa sababu moyoni mwake amejua hadhaminiwi. Na inachangia hasira kwenye jamii. Kwa hivyo tuziweke ahadi zetu na tusipee watoto ahadi kama tunajua kwamba hatuwezi kutimiza.
Ya kwa ishu ya kupeana ahadi watoto wetu, unapata kwamba mara nyingi sisi kama wazazi ama walezi unapata kwamba yeye tuichukua kama just something normal ama simple. Na mara nyingi unapata kwamba hizi ahadi watu huweka wakati maybe wanataka mtoto afanye jambo fulani. Akisema kwamba ukipita mtihani nitakufanya hivi, ama ukikula hii chakula umalize nitakufanya hivi ama nitakufanya lile. So unapata kwamba mara nyingi si tunaitumia kama kigezo cha kuwashawishi watoto wafanye mambo katika familia ama kutimiza their goals. Na tunasahau kwamba tunapowaambia hawa watoto, wao pia wako na memory. Na watoto ni wako na memory sharp sana. Utapata kwamba unaweza sema hilo jambo kwa wewe ukaisahau. Lakini huyu mtoto utapata kwamba baada ya siku moja ama mbili, huyu mtoto hatasahau. Na pia kwa kuweka hizi ahadi, ujue kwamba unapoweka ahadi usitumie kama uongo ama uitumie just as a way of escaping from doing something for the child. Uitumie ahadi ukimwambia mtoto nitafanya hivi ama nitafanya vile, ukuwe na uhakika. Usimahidi mtoto kitu ambacho unajua kwamba hawezi timiza. So ujue kwamba ahadi, kitu ambacho unamwambia mtoto, huyo mtoto hata ukimwambia kwamba nitakuletea ndege, huyu mtoto hataki kujua kama utaweza ama hautaweza, bali yeye atachukua kwamba unapomwambia kwake yeye anachukua kama ni ukweli, anaiamini hilo jambo ambalo umemwambia. So tujue jinsi ya kupeana ahadi kwa watoto wetu ili kwamba tuweze kutimiliza hizo ahadi, ndiposa watoto wetu wakaweze kufurahia na watoto wetu waweze kuwa katika njia ambayo hawatakuwa na hasira. Na jambo la mwisho tungependa kuongelea kuhusu jinsi ya kusaidia familia isikuwe na hasira ni kwamba tuweze kuwa na upendo. Tupende bila mipaka pale nyumbani. Na upendo unapokuwa pale nyumbani utapata kwamba kuna mambo kadha wa kadha yatakuzwa pale nyumbani. Kutakuwa na fadhili pale nyumbani, kutakuwa na utu wema pale nyumbani, kutakuwa na ile hali ya kuwa na compassion pale nyumbani na kindness. Na hili jambo la upendo, kupendana hapo nyumbani, ni jambo ambalo wazazi wanafunza watoto wao.
Hakuna mtu ambaye anakuwa akijua kupenda, bali anafunzwa kupenda. Kwa kumweleza huyo mtoto wako akaweze kutumia maneno ya upendo kwa wenzake, akaweze kuonyesha upendo anapo deal na wenzake pale nyumbani, na hata wewe mzazi unapo deal na mwenzako pale nyumbani ama unapo deal na watoto wako, ukaweze kunena maneno ya upendo, maneno ya msamaha, maneno ambayo yanadhihirisha kwamba moyo wako uko na kindness, moyo wako uko na compassion.
Kuongezea tu hapo tunapomalizia kwamba tukiwa na upendo ambao hauna mpaka, unajua tukipenda kwa sababu huwa upendo wetu basi mara umepanda kidogo, mara umeshuka. Lakini upendo wenye hauna mipaka ni huo upendo ambao hata mtoto akikosea ama akiwa na udhaifu fulani ama akilegea kwa jambo, huo upendo unabaki tu. Tutamrekebisha lakini kwa upendo, tutamfikia lakini kwa upendo, lolote ambalo tutalifanya, upendo wetu hautakuwa wa kubadilika badilika wakati ambapo jambo limeenda vizuri ama limeenda vibaya. Wakati mwingine katika jamii unaona kwamba mtoto akifanya vizuri anaonyeshwa kwamba yeye ni wa maana, amependwa sana. Akikosea anasukumwa mbali, anaonekana kama yeye si kitu. Lakini kama tuna upendo ambao hauna mipaka, hapo ndani ya huo upendo, kama vile mwenzangu amesema, kutakuwa na huruma. Tutamhurumia hata yule ambaye amekosea, tutamrekebisha, lakini bado tutamleta karibu, kwa sababu upendo wetu hauna mipaka, si kwa sababu mambo yako sawa, lakini kwa sababu yeye ni wetu. Na pia tutakuwa tunaweza kuwa na hiyo kindness, yani huo utu wema ama fadhili, tuseme fadhili. Tutafadhiliana sisi wenyewe hapo nyumbani. Na hizo fadhili, tunapokuwa na fadhili ama hiyo kindness hapo nyumbani, mmoja kwa mwingine, inasaidia huyo mtoto kuhisi kwamba yeye ni sehemu ya hiyo jamii. Kwa hivyo haijalishi kule nje mambo yataenda vipi, anajua kwamba ako na belonging, ako na mahali ambapo ni nyumbani, ako na mahali ambapo pako warm, ako na mahali ambapo pana upendo, ako na mahali ambapo anaweza kimbia akarudi. Kwa hivyo tukiwa hivyo, watoto wetu hawaweki uchungu na uzito ndani ya mioyo yao. Alafu wakitoka kule nje pia wanaweza kudeal na mambo yote ambayo wanakuja kwao, kwa sababu wanajua kwamba wako na safe haven, wako na mahali ambapo wanaweza kimbia, haijalishi mambo yako vipi. Kwa hivyo nyumbani kukiwa mahali ambapo pana upendo na pana amani na hapana hasira, patasaidia watoto wetu kudeal na mambo kule nje. Na hivyo ndo vile mimi naweza kumalizia kwamba tuweke bidii kama walezi, maana kulea si jambo la rahisi, ni jambo ambalo linatuhitaji sisi mahali ambapo tumekosea, mahali pengine wengine wetu wazazi ama walezi tuna struggle na hiyo hasira. Twende tutafute msaada, tufanye counseling, tuongee na wenzetu, tusaidike. Maana waweza kuwa nayo, lakini ukisaidika itakutoka uwe mtu mwenye ana utofauti. Ili tulee watoto ambao pia hawana hasira, ili jamii yetu ama society yetu, community yetu, hata na our nation iwe nchi ambayo tunashuhudia compassion, love na hata kindness katika jamii. Asanteni.
Kwa kumalizia tu, ningependa kuwahimiza wenzangu wazazi kwamba tunapokuwa pale nyumbani, tujifunze sana kutumia maneno kama please, tafadhali, nisaidie, naomba. Tusikuwe tu watu wa kutumia maneno kama nipe, nataka, kuja, enda, hapana. Tujifunze maneno yetu yakuwe maneno ambayo yanaonyesha kwamba sisi ni watu wapole, sisi ni watu ambao ni wa upendo. So, na kwa hayo tunawakaribisha tena, tuendelee kutazama FontechTV, tuendelee kusoma mengi kuhusiana na mambo ya FamilyMatters. Muwe na wakati mwema.
Peter and Bilhanamu wameweza kutupatia sababu ya chanzo tofauti ambazo zinafanya watu katika jamii wawe na hasira. I've gotten so much information, I have been educated and I hope that you too have gotten enough information and you've been educated enough. Ndo pale katika familia tunapokuwa, tunapokuza watoto wetu, tunapoishi na jamii tuweze kujua jinsi ya kuishi kwa amani na upendo. I was your host Mbodze. Until next time, bye bye.